Leo ni siku ya kumbukizi ya kiongozi mahiri aliyejaa sifa nyingi sana, zikiwepo sifa ya utu na kujali, sifa ya uongozi. Alikuwa ni kiongozi katika jamii, na ukitaka uone alikuwa kiongozi kwa namna gani, ni pale ambapo majukwaa ya sasa hivi yanapokuwa yanalegalega kutekeleza wajibu wake. Mwalimu alikuwa akisema kila jambo ambalo analiona haliendi sawa na katika jamii huwa analisema. La kuelekeza alikuwa anaelekeza, la kukemea alikuwa anakemea. Na si tu haishii hapo katika majukwaa, na hata alikuwa akiandika vitabu pia kwa ajili ya kuelekeza jamii yake. Kwa hiyo sasa hivi tunamwadhimisha, tunamkumbuka Mwalimu katika hilo. Sisi aliyetuacha sasa hivi lazima tuone kwamba huyu mzee alikuwa amesimama vipi katika wajibu wake aliokuwa akiufanya. Kwa hiyo tumekuja hapa hospitali ya Mwananyamala tukiongozana na taasisi yake yeye Mwalimu ili kuja kutoa huu msaada na kuja kuona changamoto nyingi ambazo ziko hapa katika hospitali hii ya Mwananyamala. Kwa bahati nzuri tumefika na tumetembelea wadi zile kule na tumewaona wagonjwa, tumewaona viongozi, lakini changamoto ambayo tumeisikia hapa ni kwamba jamii sasa hivi inaleta wagonjwa kisha inawatelekeza. Vijana wanakuja na wazazi wao wanawaleta, wakishawafikisha hospitali wanapotea. Hivyo hivyo na wengine. Sasa kusema kweli, lazima nichukue nafasi hii kuiasa jamii na kuikumbusha jamii wajibu. Na shida hii inatokana na nini? Na malezi sasa hivi ya kifamilia yamekuwa ni changamoto kubwa sana. Kuna mabadiliko makubwa sana ya kimalezi ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo tumekuja hapa na tumeyaona tuliyoyaona, lakini tunarudi mtaani kwenda kuiambia jamii yale ambayo tumeyaona hapa, na tunaihimiza jamii iachane na tabia hiyo. Viongozi wasimame imara kuirudisha jamii katika maadili mema na kuwajibika katika yale mambo ambayo jamii inapaswa kuwajibika.
Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, nipende kwanza kuwashukuru sana kwa taasisi ya Mwalimu Nyerere kwa kutupa kipaumbele hii katika siku hii muhimu. Inawezekana mngepeleka msaada hata katika hospitali zingine, kwa sababu kama tunavyojua Dar es Salaam ina hospitali nyingi, lakini mkaona bora mje muwekeze kwenye afya ya wananchi wanaohudumiwa na hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Kwa hiyo tunawashukuru kwa msaada huu na tunashukuru pia mmeweza kupokea changamoto zetu ili zile taasisi zingine ambazo zinahusika kuweza kutatua hizo changamoto katika ngazi ya jamii basi iweze kuendelea kuchukua sehemu yake na kuweza kuhamasisha jamii zaidi. Kama mlivyosikia, maadili kwa vijana yamepungua sana kiasi kwamba wazazi wanajihudumia wenyewe. Imekuwa ni changamoto kubwa kweli. Kwa hiyo nadhani kwa serikali hii na kwa wadau wengine wote ni fursa pekee sasa tukawekeze zaidi kwa vijana ili waweze kuwahudumia wazazi hawa wakiwa bado wapo hai. Lakini pia niendelee kuwashukuru kwa huu msaada ambao umewafikia wale ambao ni wahitaji kabisa, ni walengwa tunao, mmeweza kuzungumza nao mkawaona pia na wao wenyewe wakajaribu kuwaambia changamoto wanazoziface. Na kingine zaidi ni waase, huu msaada ni mwanzo tu, sisi bado tunapokea misaada. Tuna changamoto nyingi, serikali inajitahidi, lakini kulingana na wahitaji wengi tunaowahudumia, wakati mwingine unakuta tunashindwa kuzimaliza kwa 100%. Kwa hiyo ni waase tu kama taasisi ya Mwalimu Nyerere, mtakapopata nafasi nyingine basi muendelee kutusupport kwa michango yenu.
Leo tumetumia siku hii mzuri kusema tuje kuwatembelea wenzetu, na wenzetu hawa tuje kuwatembelea, nyinyi mmekuwa mashahidi, mmeona changamoto zilizokuwepo wodini humo. Wapo watu tunafika familia Wazazi wanakuja hapa wanawaacha watoto wao, lakini sasa tumeona watoto ndio wanawaacha wazazi hapa, hakuna mtu wa kuangalia na hamna mtu wa kuwahudumia. Kwa hiyo msalaba huu au majukumu hayo yote wanawaachia nani? Serikali. Na serikali ukiangalia, nyinyi mtakuwa mashahidi kama mtakuwa mnakuja mara kwa mara hapa Mwananyamala hospitali. Mwananyamala hospitali haikuwa Mwananyamala hospitali hii sasa hivi tunayoiona. Mwananyamala hospitali sasa hivi imeongezeka majengo, lakini vitendea kazi na wahudumu au madokta na wahudumu, manesi wapo hapa wamejaa wengi sana. Changamoto inayokuja katika vitu kama hivi ambavyo sisi tumevileta hapa, si kwa kwamba serikali inaweza kufanya mambo yote, mengine anatakiwa wafanye wananchi kwa kusaidia serikali. Tunaposema serikali, na wewe mwenyewe miongoni mwao ni serikali. Sasa haya tuliyofanya sisi tutaweza kuambia tu taasisi zingine binafsi na mtu mmoja mmoja waone kuna uhitaji mkubwa sana kuwasaidia ndugu zetu waliokopo hapa. Lakini changamoto tuliona nyingine, tumeingia wodi ya watoto. Kuna wodi moja ya watoto ambayo tulikuwa tumeingia jana nilivyokuja hapa, nimeona ile wodi ina changamoto sana. Wale watoto wanaozaliwa kabla ya muda wao, ina joto, lakini sasa changamoto kubwa pale ilikuwepo ni wale wahudumu wanaokaa mle ndani. Wale watoto ni size yao kutokana na ile hali ya hewa wanaitakiwa wawepo mle, lakini wahudumu wa mle ndani hakuna kitu kinaweza kawasupport mle ndani kama sisi tulivyofanya leo. Tumeona tuwaletee hiyo water dispenser kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wahudumu, kwa sababu maji na wale wanakuwa na sweat sana mle ndani. Kwa hiyo sisi tumeleta water dispenser, mimi tunaomba wahisani wengine mmoja mmoja atakayeguswa basi aanze kuwaletea maji katika madumu yale ambayo yanakuwa atakajua water dispenser. Lakini kwa namna ya kipekee sana sana sisi tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amepambana sana kuendeleza miradi ambayo ilikuwa inaendelea. Hapo Mwananyamala tunaona majengo yameongezeka zaidi kama majengo 6 au 7. Hii yote ni yeye amesimama kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania na waongoza wanakuwa katika huduma njema na huduma safi. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana kwa kuja kwenu, lakini tuwashukuru sana mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni, tumshukuru DMO wa manispaa ya Kinondoni, tumshukuru pia meya wa manispaa ya Kinondoni Songoro Mnyonge. Kwa namna moja ama nyingine wamepambana sana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika hili jambo. Lakini tumshukuru pia mgeni rasmi mzee wangu Sheikh Ali Ngaruko, naibu chief kazi anatokea BAKWATA makao makuu, kwa kuweza kumwambia kwa kipindi kifupi, lakini akaja kushirikiana na sisi. Ni wazi kaonyesha uzalendo wa hali ya juu, na sisi kama vijana tuchukue na tupambane kwamba tusimame na uzalendo kuweza kuwasaidia wenzetu wasiojiweza. Taasisi hii imefunguliwa mwaka 2021. Tumefanya hivi na tunaendelea kufanya. Tulianza, uzinduzi wake ulifanyika Dodoma, tulitembea kama hivi katika hospitali ya Dodoma, Benjamin Mkapa Dodoma, na hospitali zingine za mkoa wa Dodoma hapa rufaa. Lakini huu ni mwendelezo. Leo tuko Mwananyamala, Mwenyezi Mungu akijalia heri, kwa sababu huu mwaka mzima na huu mwezi mzima ni mwezi wa kumbukizi ya Mwalimu. Tutaenda Amana na tutaitana tena, tutaenda Temeke, hospitali zote ambazo sasa hivi zimepewa hadhi ya mkoa tutazifikia kama tulivyofika Mwananyamala. Kwa hiyo ni mwendelezo ambao tukasema uzalendo ndio nguzo ya kupeleka nchi na kufikia malengo. Kwa hiyo sisi kama wazalendo tuliojipambanua, tumejitambua kwamba kupitia taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iliyopo chini ya mzee Paul Kimiti na mwenyekiti wa bodi mzee wetu waziri mkuu wa awamu ya 4 Mizengo Kayanza Peter Pinda na wajumbe wake akiwa Zakia Meji, Maua Daftari na wengineo, tutafanya kama vile ambayo inavyosema taasisi katika mwongozo wake kuendeleza fikra na falsafa za Mwalimu.
Kama ya leo ni tarehe ambayo inaakisi kumbukizi au kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere kama kiongozi, kama falsafa, kama mwanafalsafa na kama mwanamajumui wa bara letu la Afrika, ni mtu ambaye wakati wote alisisitiza juu ya maadili. Na tunapozungumza juu ya maadili, ndugu zangu, maadili katika muktadha wa shughuli kama ya leo ni pamoja na kuwajali na kuwasaidia wale wote wenye uhitaji. Uthibitisho mmojawapo wa kwamba Mwalimu Nyerere alisisitiza na alitekeleza dhana ya maadili kwa vitendo ni pale ambapo aliamua kutekeleza kwa vitendo Azimio la Arusha. Azimio la Arusha ni azimio ambalo liliakisi maadili na umuhimu wa maadili yale ndani ya jamii ya Watanzania. Kwa hiyo uwepo wetu leo sisi ni kutekeleza dhana na falsafa za Mwalimu Nyerere kwa vitendo, kwa kuwasaidia wote wenye uhitaji, ikiwa ni pamoja na wagonjwa.
Matias Misanga ni mhamasishaji wa Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mkoa wa Dar es Salaam. Kama Taasisi ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere ni taasisi ambayo inahusu kila mmoja kwa kumuunga mkono rais wetu au baba yetu wa taifa katika uzalendo mkubwa aliokuwa nao, hasa kwenye kujali watu wenye uhitaji. Nakumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa akipendelea sana, hasa kipindi ambacho akiona kuna watu labda watoto wanaoishi mazingira magumu, alikuwa akipenda sana kusaidia. Niwaombe Watanzania hasa wa mkoa wa Dar es Salaam kujiunga na taasisi hii ya Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mkoa wa Dar es Salaam ambayo Ni taasisi ambayo haina itikadi za vyama, ni taasisi ya kizalendo. Lengo kubwa ni kuenzi mazuri yote ambayo aliyafanya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa uzalendo mkubwa aliokuwa nao. Sisi mkoa wa Dar es Salaam kama taasisi ya kumbukumbu tunapatikana Goigi Mbezi Beach. Kama ukiwa unahitaji unaweza kuwasiliana na katibu pamoja na mimi mhamasishaji ili ukaweza kufika na kujiunga katika taasisi hii ya kizalendo kabisa ya kumwenzi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hii ni mwendelezo tu wa yale ambayo tumeanza kuyafanya, na tutaendelea kusaidia watu wenye uhitaji, tutaendelea kujitoa pale, lakini pia kusaidia hata sehemu mbalimbali, hasa kwenye serikali yetu ambapo tunaona kuna vitu labda vimeenda tofauti. Sisi ni taasisi ya kizalendo, tutashauri serikali, lakini tumpongeze tu pia Mheshimiwa Rais kwa yale mazuri anayoyafanya, lakini na yale ambayo mengi yanaonekana ni yale ambayo alianzisha Baba wa Taifa na alikuwa ndo nguvu nani kilio chake sana, na tunaona Mheshimiwa Rais anafanyia kazi. Kwa hiyo niwaombe sana wana Dar es Salaam, karibuni kwenye taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, tuungane pamoja tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Nakushukuru sana.
Majina yangu naitwa Mwanahija Chabanga Diamwale, ni muuguzi inchaji wa odi namba 4 ya wanawake magonjwa ya ndani. Wamekuwa wakiona wazazi wao wanaumwa basi wanawakimbia, au mtu anakwambia mimi shughuli yangu ni ya kupata pesa kwa siku, sasa mimi nitakujaje kumuona mama? Mimi ni mlinzi, siwezi kuja. Unakuta kwa sababu wewe ni mlinzi unamwacha mzazi wako wiki nzima hujaja kumuona, eti kwa sababu nafanya kazi za ulinzi. Si kweli.
Wewe unashauri nini? Jamii unaishauri nini?
Yaani nashauri kwamba maadili, upendo na heshima kwa wazazi kama ilivyokuwa enzi za Mwalimu Nyerere, basi na sasa taasisi zinazohusika na vijana zitoe elimu kwa vijana. Na wazazi wenyewe pia kwenye upande wa malezi wale watoto wao vizuri, ili watoto waweze kuwatunza wazazi wao.